Ikiwa bado maneno ya Lissu yakiendelea kushika hatamu kwenye baadhi ya maeneo, huku watu wengi wakiwa wametoa maoni yao kuhusiana na hichi ambacho Lissu bado ameendelea kupigilia msumari kwa muungano wa Tanzania ambao unaunganisha kati ya Tanganyika pamoja na Zanzibar, walio wengi wakishindwa kumuelewa Lissu kwa nini ameamua kusema hivi. Lakini pia ikumbukwe Lissu kipindi ambacho yuko kwenye ubunge alishawahi zungumza katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba hata Mwalimu Julius Kambarage Nyerere yeye hahusiki kwenye huu muungano kwa sababu alifanya maamuzi ambayo hayakupaswa kuweza kufanyika. Ndio maana madhara tunayopata hii leo ndo haya ya muungano ambao hauna faida. Kwa miaka 60 hatuoni namna ambavyo muungano umetuletea manufaa yoyote, lakini wakawa wanahitaji kuwepo kwa serikali tatu, yani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya Zanzibar na serikali ya Tanganyika, ila muungano usiweze kuvunjwa. Kwa hiyo hayo ni maneno ya Chadema, lakini pia hata Lissu alikuwa na support hivyo iweze kutokea. Ikumbuke kwamba Lissu yeye amekuwa ni mtu ambaye ameendelea kupinga zaidi huu muungano usiweze kuendelea kuimarika. Sasa ndani ya wiki mbili zilizopita, makamu mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara ametoa kauli mbili nzito, mosi mkoani Manyara akitamka maneno yaliyotafsiriwa kama ni shambulizi kwa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan. Ya pili alitoa Iringa akituhumu chama chake kwa rushwa. Manyara kaskazini ya Tanzania, Lissu alizungumza kauli tata kuhusu muungano kwamba Samia Mzanzibari asingekuwa rais wa Tanzania na kufukuza Wamasai kama kusingekuwa na muungano. Utata ukafuata. Je, Lissu hapendi muungano? Anachukia rais kutoka Zanzibar? Hisia juu ya Wamasai zimemlemea, akazungumza kupitiliza, au yote ni sawa? Iringa alizungumza ambayo ni kusini ya Tanzania. Lissu alipeleka mashambulizi kwa chama chake Chadema kwamba kuna fedha nyingi zinazotembea kwenye uchaguzi. Alidai fedha zinatoka CCM. Lissu alisema hayo kwenye mkutano ambao ulioandaliwa na mwenyekiti wa Chadema kanda Nyasa Peter Msigwa. Maneno ya Lissu moja kwa moja yanatafsiriwa kwamba shambulizi kwa mbunge wa Mbeya mjini 2010 2020 Joseph Mbilinyi Sugu ambaye anawania uwenyekiti wa kanda ya Nyasa akichuana na Msigwa. Maneno ya Lissu dhahiri yanamshambulia na kuifunga chama chake magoli ya kisiasa. Lissu ni kiongozi namba 2 Chadema. Kama kuna matatizo ya rushwa kwenye chama, ana nafasi nzuri kabisa ya kushughulikia bila kupayuka kwenye mikutano ya hadhara. Wapo wanaoamini kuwa kauli za Lissu ni kunyumba kiongozi, wengine wanadhani Lissu kwa uelewa wake wa mambo hakubahatisha, isipokuwa alipiga shambulio dhidi ya Sugu ili kumsaidia Msigwa. Hayo ni mambo ambayo yalikuwa yameendelea hapa katikati mara baada ya Lissu kuweza kutoa kauli hizi mbili nzito ambazo zimeweza kukilenga Chama cha Mapinduzi, lakini pia hata kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.